Mwandagasia.
Isa Benson Mwakilembe, nipo ndugu yangu, nipo huku.
Na
Tunasemaga sisi tupo kama hatupo, lakini tulikuwepo kotokako ni amani, amani kama mbinguni. Lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake mwalimu, maeneo mengine amani hakuna. Karibu ndugu yangu Mwakilembe, umenitafuta sasa hivi asubuhi asubuhi, bado tumelala wengine. Vipi, kwema?
Kwema, lakini bado niko hapo Kenya, hapo kwenye nchi yangu hii ya Kenya,
Eh,
kwenye hili taifa letu hili la Kenya,
eh,
taifa ambalo lenyewe mifumo yake ni mifumo ya kibepari.
eh,
Taifa ambalo wachache wananufaika na keki ya taifa, lakini wengi wanateseka, jambo ambalo limewapelekea hiki kizazi cha Gen Z kuingia mtaani.
eh, eh,
Lakini wametangaza na imeonekana kabisa kuwa Raila Odinga ni msaliti. Na ni mambo gani yaliyofanya Raila Odinga aonekane ni msaliti mbele ya hiki kizazi cha Gen Z?
eh. Mwalimu, ukiangalia ama ukifuatilia historia ya wanasiasa wengi barani Afrika ambao walijenga heshima kubwa miaka ya nyuma, lakini mwisho wa siku waliishia tena kuja kuwa moja wanasiasa wa hovyo sana maisha yao ya baadaye mwishoni, na tumeshuhudia wengi sana. Ndio maana baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere aliwahi kuzungumza ya kwamba wanasiasa, kuna wanasiasa wengine ni kama malaya tu, kwamba wanasiasa wana tabia za kimalaya malaya. Kwa hiyo usije ukashangaa leo anazungumza hili, kesho akazungumza lile, au leo yuko huku, kesho kutwa akawa kule. Ni jambo la kawaida sana kwa wanasiasa, na ndio maana unagundua ya kwamba wazee wetu waliotangulia wakina Plato na wakina Aristotle na wengine kwenye mchango wao mkubwa kwenye upande wa politics, walikwambia kwamba siasa ni mchezo mchafu, na ni mchezo mchafu kweli kweli, sana sana katika mataifa ambayo bado wanaamini kwamba sehemu pekee ya kujiingizia pesa ama ya kujiingizia kipato ni kwenye siasa. Ukitaka basi ufanikiwe mapema, basi ingia kwenye siasa, na huo ndio umekuwa na mfumo na ndio utaratibu ambao tumekuwa tukiutumia. Viongozi wengi ama raia wengi ama watu wengi Afrika hawaingii kwenye siasa, Mwakilembe, kwa sababu ya kuwasaidia wananchi. Wanaingia kwenye siasa kwa sababu ya kupata mali ama kujiongezea ama kujitajirisha. Ndio maana unakuta wako baadhi ya wanasiasa mpaka leo wapo wapo tu, lakini hawaeleweki. Hakuna cha maana ambacho wamekifanya katika mataifa yao, hakuna cha maana ambacho wamewahi kuongea hata wakiwa bungeni, hakuna cha maana, wapo tu. Yaani wapo hapo tu. Wengine ndo wao wamekuwa wakilala usingizi wa pono bungeni. Ukituenda upande wa Kongo, yupo kama mmoja anayefahamika kama akina Moise Katumbi. Katumbi sio mwanasiasa yule. Katumbi ni mchumia tumbo tu. Katumbi ni mtu ambaye anataka tu basi aendelee kuwa tajiri. Katumbi sio mtu ambaye anaweza akawasaidia Wakongomani. Ndio maana unagundua kwamba wapo wanasiasa wengi sana aina ya Katumbi barani Afrika ambao mwisho wa siku umri ukienda, wakishapata heshima ya uongo tunasema, wakishapata ukwasi ama utajiri, basi wanakuwa na wanasiasa, ndio unakuja kuona sasa sura zao, unakuja kuona the real faces sasa ya hao wanasiasa. Kwa hiyo mwalimu, wako wanasiasa wa aina nyingi sana ambao tuitegemea, hata unavyoona kina Cyril Ramaphosa Afrika Kusini. Ramaphosa sio mwanasiasa yule mzuri, kwa sababu Ramaphosa alikuwa ni mwanasiasa nyuma ya hapo kabla hajapata utajiri, miaka ya 80 ya miaka ya 90 ndio alikuwa mwanasiasa mzuri, lakini sasa hivi yule ni mfanyabiashara tu, ukiangalia ni mtu tajiri sana Ramaphosa. Lakini pia hivyo vivyo hivyo kwa upande wa ndugu yako Raila Amolo Odinga huyu ambaye ni mwanasiasa mkongwe kabisa ndani ya Kenya, na ndio maana unagundua kwamba hakuwa hata siku moja kupata wadhifa mkubwa ndani ya Kenya, hakuwahi kuwa rais wa Kenya, hakuwahi kabisa. Na hii nafasi anayogombania ya kuwa mwenyekiti wa kamishna ya Umoja wa Afrika, kuna wasiwasi kwamba huenda asipate pia mazima, kwa sababu tu hawa ni wale ambao tunawaitaga ni Ni ceremonial leaders ambao ni kama ceremonial viongozi ambao wapo kama wanasiasa lakini sio wanasiasa, na mwisho wa siku wanaishia basi kuonyesha sura zao baadaye. Kwa hiyo Raila Odinga ni mmoja ya watu wenye pesa nyingi sana nchini Kenya. Kwa utagundua kwamba huyu hakuwahi kuwa mwanasiasa, chochote alichokuwa anakifanya alikifanya labda kwa faida yake yeye, kutafuta umaarufu umsaidie yeye, kwa sababu mwisho wa siku mwanasiasa kweli, tunasema mwanajeshi kamili Mwakilembe huwa lazima afie vitani. Mwanajeshi kamili lazima huwa afie vitani, na wanasiasa wa kweli huwa hawabadilishagi misimamo.
Mm.
Kwa upande wa Uingereza wanamzungumzia sana Winston Churchill kama alikuwa mmoja wa mwanasiasa wa kweli kabisa ambaye alisimamia kweli, yani sio kama wanasiasa wa kuungaunga.
Mm. Mm.
Sasa hivi waliofuata wote Uingereza walikuwa ni wauni, tuna matapeli. Kwa hiyo wanasiasa wako matapeli kama ilivyo katika maeneo mengine. Sasa hatujui nini kimemkuta ndugu yetu ama kiongozi wetu ama mzee wetu Raila Odinga. Tunabaki tunashangaa na tunazungumza haya kwa sababu tu inakuwaje Raila Odinga anashindwa kusimama na vijana wa Kenya? Inakuwaje Raila Odinga anashindwa kusimama nao ambao vijana wa Kenya hawa wamesimama na mzee huyu kwa miaka yote, hata katika kipindi cha uzee wake, umri ukiwa umeenda, lakini bado vijana wa Kenya walisimama na Raila Odinga na kumsapoti katika siasa zake kwa kipindi kirefu sana.
Mm.
Na kwa sasa hivi Raila Odinga anashindwa kabisa kusimama kabisa, anashindwa kabisa kuwatetea, kwa sababu kuna kipindi alizungumza, alisema kwamba yeye hayupo kwa ajili ya maslahi yake, yeye yupo kwa ajili ya kuwapigania Wakenya.
Mm. Mm.
Maandamano ya mwisho kabisa yeye ndio aliyeanzisha, maisha magumu yeye ndio alianzisha Raila Odinga.
Mhm.
Lakini sasa hivi inakuwaje sasa katika kipindi ambacho tulitegemea kwamba yeye ndo awe mstari wa mbele, awe ndo mtu ambaye labda anapambania na kuwaongoza vijana hawa wa Gen Z, lakini imekuwa tofauti kwa Raila Odinga.
Mm.
Amekuwa ni mtu sasa ambaye sasa ni kana kwamba amekuwa anashirikiana na serikali ya William Ruto, serikali ambayo vijana wanasema serikali hiyo imeoza na inanuka rushwa, ambayo haina matumaini yoyote.
Mm.
Na kwaje Raila Odinga sasa leo hii yeye sasa amekuwa mstari wa mbele? Kwa hiyo vijana wa Kenya, mwalimu, wamechukizwa sana na hatua hiyo.
Mhm.
Vijana wa Kenya wamelaani sana hatua hiyo na kusema kwamba tunasubiri tu siku ambayo tutamtupia mchanga, ambao sio kauli nzuri sana, ni kauli kama vile wanamlaani.
Mm. Mm. Mhm.
Miaka ya nyuma iliwahi kuandika kwamba ipo siku vijana wa sasa hawa watakuja kufukua makaburi, watauliza ili kaburi la nani? Ili kaburi la Raila Odinga, afukua.
Mm.
Wanafukua, wanatoa mifupa, wanaweka pembeni. Ili kaburi la nani? Ili kaburi la William Ruto, fukua.
Mm.
Wanafukua, wanaweka ili kaburi la nani? Ili kaburi la mzee Arap Moi, hilo acha. Ili kaburi la nani? Ili kaburi la Jomo Kenyatta. Hilo fukueni, hapana, hilo acheni. Ili kaburi la nani?
Mm.
Wataanza kufukua mpaka makaburi, ile mifupa achome moto, ili kufuta historia.
Mhm.
Historia chafu ambayo haieleweki. Kwa hiyo sasa vijana hawa, kwa nini Mwakilembe anamchukia Raila Odinga? Kwa sababu wamekuwa na mzee huyu kwa miaka mingi.
Mm.
Mzee huyu umri umeenda, ni mkubwa, ana miaka nadhani 80 kama sikosei.
Mhm.
Sasa katika umri huo bado vijana walimsupport babu yao, walimuunga mkono kwenye sera zake, walimuunga mkono kwenye siasa zake.
Mm.
Lakini inakuwaje leo hii Raila Odinga amekaa pembeni, amekuwa hata yuko upande wa watesi, yuko upande wa watu ambao wamesababisha vifo vya Wakenya karibia 80, wamesababisha vifo vya watoto ndani ya Kenya, wamesababisha maisha magumu, wamesababisha rushwa ndani ya Kenya, wamejilimbikizia mali, wamesababisha mambo hayaendi.
Mm. Mm. Mhm.
Inakuwaje Odinga ambaye amekuwa akimheshimu amewageuka vijana wa Kenya? Kwa hiyo wasema wasubiri siku tu ya kumtupia mchanga, manake ni kwamba wanamwombea mabaya, wanamwombea kifo, wanamwombea mwisho mbaya, hawamwombei mema.
Mm. Mm.
Sasa wanasiasa wa namna hii vigeugeu, wanasema dawa ya msaliti ndio inakuwa mara nyingi ni mbaya sana. Wanasema once a traitor always a traitor, ndivyo wanavyomtafsiri Odinga, kwamba once a traitor always a traitor, kwamba ni mtu ambaye amekuwa haeleweki na amekuwa ni msaliti. Kwa hiyo sasa hivi wanamchukulia Raila Odinga kama ni msaliti. Sasa nawaza Mwakilembe, nawaza ndugu yangu mimi kwamba kwa heshima ambayo Odinga ameiweka kwa kipindi kirefu, kwa heshima ambayo Odinga ameijenga baada ya Afrika, kwa heshima ambayo Odinga ameijenga Afrika Mashariki, kwa heshima ambayo Odinga ameijenga ndani ya Kenya, Ameshindwa vipi kukaa kimya?
Mm. Mm.
Unajua wakati mwingine unatakiwa ukae kimya tu. Unajua sio kila vita unatakiwa upigane. Sio kila mada lazima utie mdomo wako. Wakati mwingine Mwakilembe unakubali tu kwamba ngoja niache mambo yaende kama yalivyo. Kwa maisha baadaye zaidi. Lakini Odinga yeye kwa nini alishindwa kukaa kimya? Kwa nini alishindwa kukaa kimya Raila Odinga mpaka mwisho wa siku imefika hatua sasa anajichanganya kwa vijana ambao hawa ni tribal society, hawa sio wa kabila, sio wa Kalenjin hawa, sio Wajaluo, sio wa Kikuyu hawa, sio Wakamba, sio Wamasai. Hawa ni vijana wa miaka 2000 ambao ukabila kwao haupo. Wao waangalia ukabila tena, kwao ukabila haupo. Wao wanaangalia mtu yoyote mwenye atakayeweza kuwasaidia, mtu yoyote atakayeweza kuwapigania. Hawa ni vijana wapya kabisa ambao wanataka kuona haki ikitendeka, sio uongo uongo. Kwa hiyo mwalimu, ukiangalia pia tafasiri ambayo wameifanya viongozi wao, William Ruto, wamemzungumzia William Ruto kama ni kiongozi ambaye bado ana utani na Wakenya. Sasa ukifika hatua ukiona wanamzungumzia Ruto kwamba bado ana utani na Kenya, kwamba bado hawana imani na William Ruto, na hivi ninavyozungumza wako wanamjadili huko X huko kwamba Ruto ana utani. Lakini Mwakilembe, kabla siendelee kusoma tu kidogo tu hapo mwishoni kidogo tu kile ambacho kinaendelea nchini Kenya, ukiachia mbali watu kama kina Raila Odinga ambao wanasema wamemgeuka, wanamuita ni msaliti wa Kenya, kutoka kuwa mkombozi kwenda kuwa msaliti, kutoka kuwa mtetezi kwenda kuwa msaliti. Mwalimu, kwa nadhani Odinga angeamua tu akae tu kimya, akae tu kimya kwa sababu anaenda kuharibu reputation yake, kuharibu heshima yake ambayo imeijenga kwa miaka zaidi ya 40, zaidi ya 50, kwa sababu Odinga yupo katika mbio hizi za uharakati kwa kipindi kirefu. Huenda sio msaliti, huenda ni Odinga yule yule tunayefahamu sisi, lakini sasa hivi sasa kwa kizazi hiki cha miaka 2000 hiki ama maarufu kama Gen Z hawezi kumuelewa Odinga kama vile ambavyo yeye anavyofikiria. Kwa hiyo ni busara zaidi na ni hekima zaidi kukaa kimya kuliko kujiingiza kwenye siasa ambazo ni ngumu zaidi. Rais wa Kenya William Ruto amewateua baadhi ya viongozi wa upinzani katika baraza lake la mawaziri. Mwakilembe, ukiona rais anateua wapinzani, ukiona chama tawala kinateua wapinzani, ni katika kutengeneza serikali mpya, kutafuta uungwaji mkono wa kitaifa, kubalansi mambo, kuogopa hasira ya wananchi, ili kujaribu tunasema to soften the heart of the people, kuwalainisha wananchi, kupunguza jaziba ya ndio lengo kubwa la hivyo. Tumeona sio yeye sio wa kwanza. Ukiangalia Afrika Kusini pia Jacob Zuma, anamzungumzia Cyril Ramaphosa huyu kibaraka. Ramaphosa ni kibaraka tu wa Uingereza, hata iweje. Yeye mwenyewe pia ameungana na wapinzani, amewateua wapinzani, anafanya kazi na wapinzani. Mara nyingi serikali inapokwama, mara nyingi serikali inapokufa kufa, inapoteza mwelekeo, sababu Kenya serikali ambayo imepoteza mwelekeo huwa sasa huangalia watu ambao wana umaarufu mkubwa, ambao kwa mfano kama amemteua 001 alimaarufu kama Joe na kumpa wizara ya madini. Wakenya wamesema huu ni uongo, huu ni utapeli mkubwa. Hawaoni kama 001 ama Joe aliyewahi kuwa gavana yule kwamba anaweza eti kuwa waziri wa madini. Ni uongo na utapeli mkubwa. Kwa hiyo ameendelea kuwateua watu ambao wanapenda pesa. Na mwalimu, neno la Mungu nikwambia wazi kabisa, kulingana na baadhi ya chambuzi za mnajimu wetu Joshua Kimbe Buya, anakuambia kwamba Raila Odinga ni kiongozi ambaye anapenda pesa, ni kiongozi ambaye amekuwa akihubiri sana kuhusu haki, lakini nyuma ya pazia hafanyi haki hiyo inavyotakiwa. Kwa Ruto pia amerejesha mawaziri wa zamani wanne, lakini mpaka sasa hivi ni 6 waliokuwa katika baraza lake la hapo awali. Unaona sasa mambo ni yale yale. Unamvua mtu waziri alafu baadaye unamrudisha kwenye uwaziri tena. Ni utapeli ule ule Mwakilembe. Akiwemo pia aliyekuwa mkuu wa sheria Justin Muturi ambaye sasa hivi ni waziri tena, aliyemfuta kazi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa Kenya amemrudisha kuwa tena kuwa waziri ndani ya Kenya. Ndio maana Wakenya Mwakilembe wanasema kwamba Ruto anachokifanya ni uongo, ni muongo William Ruto. Kwamba bado hajakidhi, bado hajaweza kufanya mambo ambayo Gen Z wanataka. Kwa hiyo Mwakilembe, tuna William Ruto ambaye wanamchukua kama ni muongo, hawana imani naye, lakini pia tuna Raila Odinga Ambao wanasema once a traitor is always a traitor. Wanamchukulia kama vile ni tapeli ama ni kiongozi ambaye ni msaliti mkubwa, lakini nadhani ni hekima na busara tu kwa Raila Odinga kukaa kimya, kuachia vijana wafanye kazi yao, sababu muda wake Odinga umeshakwisha. Asije mwisho wa siku akavuna mambo ambayo pengine hakupaswa kuvuna. Hizi makelele ndio siasa za Afrika, usaliti nje nje, rushwa nje nje. Unaona kiongozi sasa Ruto amerudisha wale aliowafukuza kazi kwenye uwaziri, aliyesema hawafai tena kawarudisha kwenye uwaziri. Inakuwa haina maana, ni uvivu wa akili, ni ukosefu wa washauri au ni nini? Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Haya, asante sana bwana.